Yes, mtazamaji, natumai mahali upo uko mzima mwenye afya. Karibu sana kwa somo la leo. Nataka tuangalie mambo matatu kuhusu Yesu wa Tongaren. Kwa nini Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia? Karibu sana leo tuangalie kwa maandiko matakatifu. Kwanza bila kupoteza wakati, kwa majina naitwa Ambia Goodluck. Utanipata pale social media kama Ambia Goodluck, kwa YouTube channel na social media pote utanipata pale. Na somo la leo nataka tuangalie kwa nini Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Na tutatumia hoja tatu, mambo matatu kuhusiana na Yesu wa Tongaren. Haya, tuanze na Biblia. Timotheo wa kwanza 2:1 inasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Biblia inatuambia kabla mambo yote tuanze na sala na dua na shukrani. Kwa hivyo mahali upo naomba tuamini na tuombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati umetulinda, umetuongoza. Naenda kupitia neno lako, uwe nasi hadi mwisho. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, wacha tuangalie mambo matatu. Kwa nini Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia? Kwanza tutaangalia kitabu cha Yohana 17:17. Inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Biblia inatuambia neno la Mungu ndilo kweli. Itatuambia ukweli, Yesu wa Tongaren ni yule wa Biblia ama si yule wa Biblia. Kwa hivyo jambo la kwanza, kama una bairo mahali na karatasi unakili haya maandiko, utajisomea wakati wako na pia ukasaidia mwenzako kujua. Tuanze na kitabu cha Waebrania 12:2. Inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu wa Biblia mahali ambapo ako sahi kwa mkono wa kuume wa Mungu, na Yesu wa Tongaren yuko kule Tongaren na familia yake. Hiyo ni kitu cha kwanza. Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Jambo la pili, tukisoma Yesu wa Tongaren yuko na mke na watoto. Na je, Yesu wa Biblia alikuwa anasema aje? Fungua nami kitabu cha Luke 20 mstari wa 17. Kitabu cha Luka 20:34, samahani mtazamaji. Inasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa. Yesu sio ulimwengu huu, ndio maana hakuoa na akaolewa. Bali Yesu wa Tongaren ameoa na mke na watoto. Hilo ni jambo la pili. Yesu wa Biblia hakuna maandiko mahali amesema alioa na akaolewa na akapata watoto. Ilhali Yesu wa Tongaren ameoa na ameolewa. Jambo la pili, Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Jambo la tatu, Yesu wa Biblia wakati wako kurejea alituambia itakuwaje. Fungua Yohana 5:28 ambayo inasema, msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Alijisikia watu wote wakifufuliwa. Yesu akikuja mara ya pili kutakuwa na ufufuliwa wa wale ambao walio makaburini. Lakini Yesu wa Tongaren anadai amesharejea na hatujaona watu wakifufuliwa. Kumaanisha Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Jambo la kumalizia, yule yule Yesu wa Tongaren ametajwa pale kwenye Biblia, alitabiriwa. Fungua kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4. Inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kumaanisha Yesu wa Tongaren ni mmoja mmoja wa wale ambaye Yesu maandiko tayari yamemtabiri.
In short, Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza mpima naye, lakini hayo ni mambo ya kuangalia. Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia, kwa msimamo wa Biblia. Barikiwe sana mtazamaji. Ukiwa na any verse ambayo umeona extra, feel free comment pale chini. Ukipata hii video pia share na mwenzako pia aweze kupata ujumbe. Kwa majina naitwa Ambia Goodluck. My YouTube channel inaitwa the same same, Ambia Goodluck, ambayo ni Ambia, Goodluck ni Goodluck. Barikiwe sana. Tuonane in the next video majaliwa. Tumalizie kwa ombi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati umetulinda, umetuongoza, tumejua ukweli wako, tusaidie tujue zaidi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Karibu tena mtazamaji, na uwe na wakati mwema.